Wetu, waheshimiwa MCAs, waheshimiwa wananchi, nimekuja hapa kuungana na jamii ya Mwalimu Enoch na jamii ya Malava na jamii ya region yetu kuomboleza mwalimu ambaye alikuwa na umaarufu mkubwa. Kituo cha mwisho mwalimu kufanya kazi, amekuwa jirani yangu kule Bungoma, na hata mmeona walimu kutoka Bungoma wamevuka Nzoia kuja hapa kuleta heshima kwa familia ya Mheshimiwa Andanje. Karibu miezi miwili iliyopita, Mheshimiwa Andanje alikuja nyumbani kuniona akiwa na seneta wetu wa Bungoma. Haja yake ilikuwa tuongee, akaniuliza, "We baba, umekuwa kwa siasa muda mrefu, unieleze tunatembea namna gani?" Tukaongea, tukakubaliana, akarudi kwa uwanja. Na mimi nilimwambia, ukiingia kwa siasa lazima uwe tayari kuwa supported na kusupport wengine. That is how politics goes. Siasa si uadui, siasa ni kutafuta njia ya kuchangia uongozi. Kwa hivyo leo kama jamii tumepoteza mtu mwenye ufasaha mkubwa na ushawishi katika masomo na mtu aliyekuwa na heshima kwake mwenyewe na kwa wengine. Hakuna siku moja kwa miaka nimemjua Mwalimu Enoch nimesikia akirusharusha maneno ovyo ovyo, wala kutusiana na wengine, wala kujifanya yeye ndiye anajua kuliko wengine. Amekuwa mtu mkakamavu. Kwa hivyo tumepoteza mtu ambaye hata kama hangeingia bunge angeendelea kuheshimika kama kiongozi, kwa sababu aliniambia mimi naingia kinyang'anyiro, nikishinda nitasema haleluya, nisiposhinda nitasupport yule ameshinda. And that's how politics goes. Na leo hii nyinyi kama jamii yetu ya region hii, mimi nataka kuwaomba, na mnajua wengine wetu tumekuwa hii uwanja kwa muda, balimbakarira mufubi ali niyo oli khumukhusia khano mukhusia ali inyuma. Tunataka tuwe na siasa ya heshima. Ukienda hapa chini kwa jirani zetu, kwa mzee Raila, hupati waheshimiwa vijana ambao wanatakikana kutoa heshima, kwa sababu kesho sisi tukiondoka, wao ndio watachukua nafasi yetu. Huwezi kuwapata wakirushia chepechepe kwa mzee Raila. Ukienda hapa mlimani, huwezi kupata wanasiasa chipukizi wakirusha chepechepe kwa Rais Ruto. Mpaka kule pwani iko hivyo. Ni hapa kwetu tu ndio kila mtu anajua, kila mtu anaweza. Buli mundu wafula mwene bukhwe niekemile vanya busa sumu yong'ene. Mimi nataka kuomba viongozi wetu, tusipoungana, tusipoheshimiana, umaarufu wetu utakuwa mchache katika nchi yetu. Yaani bana bechileza mu siasa balinga biwunwa bititi mwitala. Ekhafu niyenya khwilukha Khalenyela munjikane kamakhuwa kali inyuma. Efwe khwenya khube nende siasa niyo babasoleli befwe ba Musalia na viongozi wetu wote, hawa wabunge wetu. Na pia amekuwa hapa, yeye ndiye katibu wa kongamano la wabunge wa region hii na wengine. Tunataka tutembee pamoja, tunataka tushirikiane. Tumeambia magavana wetu wote mkuje tutembee pamoja. Omwami William Ruto kakhwesile bwami khwame engaki karere buli khulukhingi kyanano. Ata nopilingisya sa nebwole ewefwe neno. Nono patala yefwe khwichalala. Patala yefwe khwichalala khurebane. Khuli bwami bunefwe nafwe khubunyola khuriena. Khwenya khukhomanile emasika. Khukhwama khale khusi macha macha. Bubwami sebabwenjelanga emasika tawe. Bubwami babwenjelanga mukokwa fulani. Niyo bandu bekhala mwaba nende emonyo, mwaba nende liwulilisiana, mala mwabola muli imonyo ine lisiri yefwe. Soreke bone wakitila tawe. Soreke bone wakitila tawe. Mimi nataka kumalizia hapa kwa kuomba tena. Obele omwana, obele kijana, obele omusakhulu, obele omulosi, efwe khulinda ndala, khukhatabulana mungile ebula maana tawe. Khukhachema sika khuchakhisya sa bandu khucha, enda fanya sarakasi kwingine. We are in serious business mourning one of our heroes. And I've come here and I've been sitting here with humility. I've been here for 3 hours. Not because I have nothing else to do, but because I understand and appreciate the need for we as a family, for we as a region, for we as a leadership to show compassion to the bereaved, to show direction to our people, and to give people hope, because every human being lives on hope. Not on threats, not on propaganda, not on theatrics, and not on being a court jester and looking like a poor actor in a bad play. Mimi nitamaliza, sikuja kwa harambee. Nataka nisaidie pia jamii ya rafiki yangu, ndugu yangu, kijana, patia wajane kila mmoja 100,000 na upatie mama mzazi wa mwalimu shilingi 10,000. Murio munoko. Sasa ninamuita ndugu yangu Musalia, naye pia akuje aomboleze.